Ijwi ry'Ubwisilamu risamiranira mu Burundi.
Warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Ndugu zangu Waislamu, tunamsifu Allah, tunamshukuru Muumba. Yeye Allah tabaraka wa taala ametujalia mimi na wewe kuwa hai mpaka muda huyu, alhamdulillah. Kuna nafsi nyingi sana zimeondoka dunia, na hata leo tuko tunazisikia nafsi ziko zinaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Waislamu, tariki 13 za mwezi wa Shawwal, masha Allah, leo ni siku ya bedha. Leo kunapatikana saumu ya bedha, masha Allah. Kwa wale ambao wamepata bahati ya kuweza kufunga siku ya leo, tunamwomba Allah tabaraka wa taala akubali saumu yao, Allahumma amin. Waislamu, hotuba yetu ya leo tunazungumzia malezi ya wazazi kwa watoto. Haya malezi ya wazazi kwa watoto sawa na jamii ya leo, watu wengi sana wamepumbazika na kuwalea watoto wetu, na ndio maana leo watoto wanafikia stage ya kuwatukana wazazi wao, na hata baadhi ya watoto wengine wanakataa wazazi wao. Kwa nini? Ni kwa sababu wamekosa malezi, wazazi wamewatupilia watoto wao, na hilo ni tatizo katika jamii ya sisi Waswahili. Leo sisi Waswahili tunapozaa tunatupa, tunatupa kabisa. Ya ayuha nas, ndugu zangu, yan auladana thimarun qulubana, watoto ambao tunawazaa au watoto ambao tunawazaa ni matunda ya nafsi zetu, ni viburudisho vya macho yetu, ai wa imadu dhuhurana, na ndiyo nguzo. Au watoto ambao tunawazaa ndiyo nguzo za kesho, ai wazinatu hayatuna, na ni mapambo ya uhai. Dunia bila watoto, Waislamu, hii dunia bila watoto ni bure sana. Na ndio maana unapokutana mwanaume amemuoa msichana, wanapoishi, jambo la kwanza familia zote mbili zinauliza watoto, je, bado mimba? Huyo mama harusi bado hajazaa? Yote ni nini Waislamu? Wazinatu hayati, watoto ni mapambo ya dunia. Wal auladu qurratul a'yun, na watoto ni viburudisho vya macho yetu. Wa bahjatul haya, na ni furaha unapopata mtoto unasema alhamdulillah. Ai wa anasul aish, na pia tunapopata watoto ndiyo unaona ya kwamba naishi kwa utulivu. Ai wa bibarakati tarbatuhum, na ni baraka tunapopata watoto. Yastajlibu rizqa, nao watoto hao ni kupitia watoto wetu ndio Allah anatuteremshia riziki. Ai watanzilu rahma, na kupitia watoto hao ndiyo tunapata huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wayudhaafu al-ajru, na tunazidishiwa malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu wa qala sallallahu alayhi wasallama, wa inna liwaladika alayka haqqa, ewe baba sikiliza, ewe mama sikiliza, au watoto hao wanazo haki kwetu sisi wazazi. Leo wazazi wetu wametuzaa na wakatuacha. Leo wazazi wetu wametuzaa na wakatutupilia barabarani, na ndio maana dada zetu leo wanabeba mimba. Sheikh, ndio maana leo dada zetu leo wanabeba mimba barabarani. Inapofika hiyo kaya mimba, ndio unamsikia baba ananyanyuka, na huyu baba alishindwa kujua responsibility yake kwa hawa watoto wake, lakini binti yake kabeba mimba. Ndio unamwona baba na mama wanaenda polisi, wanakwenda kumshtaki kijana. Na hiyo ni kwa nini wanakwenda polisi baba na mama, na huku walisahau kumpa haki yule mtoto? Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, enyi wazazi wawili, watoto wenu wana haki kwenu, na haki ya kwanza ni kukurithini, na haki ya pili ni nyie wazazi kuwatendea haki, kumsomesha mtoto, kumjali mtoto, Kuwavisha watoto wetu, na sana sana kwa dada zetu. Wazazi sikilizeni, enyi baba na mama, wakati dada yetu pindi anapokuwa na miaka 10, 12 hadi 15, baba na mama wanatoa mguu. Unasikia baba anakuambia binti yangu kisha kuwa, yani kwani ni binti yake ameshakuwa? Anasema hivi, binti nenda barabarani katafute wanaume. Ndiyo, wengi wazazi wengi sana wao ndio sababu ya dada zetu kubeba mimba. Hawa baba na kina mama, chunguza maisha, inafikia hadi binti anakuwa anaemea kwao, baba yuko na nguvu, mama yuko na nguvu, lakini binti ametoka kuongea barabarani, labda wamemwachia pesa 20,000, binti anaenda sokoni na anaemea nyumbani kwao, na yule baba kimya na mama kimya. Wanani ndio wanampa nguvu? Ni wazazi wawili wamesahau haki ya huyu mtoto. Na haya ni matatizo katika jamii yetu ya Uswahili. Nyumba nyingi sana wadada zetu wametuzalia, na ama sisi wenyewe wakina kaka tumezaza haramu na tunaleta pale pale nyumbani. Ona malezi ambayo tunalea watoto wetu. Binti yako kabebeshwa mimba barabarani, we mama na baba unamchukua binti yako unamlea pale pale nyumbani. Unasikia baba na mama wanakwambia hii ni accident, hii ni accident. Ngo kosa la kwanza sio kosa. Nani mwenye kasema hayo maneno kama sio shaitani? Unasikia kosa la kwanza sio kosa, kurudia kosa ndiyo kosa. Haya maneno ni maneno ya Kiswahili, maneno ya kishaitani. Kosa ni kosa tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya tendo la zinaa, ujue ya kwamba malaika wanaandika fulani amefanya zinaa. Na pia wadada zetu wanabeba mimba, na hama sisi tunabeba mimba, alafu zile mimba tunazipeleka majumbani kwetu, baba na mama wanapokea. Na baba ni mkosaji wa haya wala aibu. Unasikia niko natembea na kajukuka, kajukuka alipitia katika njia ya haramu, unatembea nako barabarani. Mwenye kusapoti haya yote ni nani? Ni wazazi wawili wameshindwa kujua responsibility ya watoto wao nyumbani. Na ndio maana Mtume swalla salam akasema, enyi wazazi, chungeni haki za watoto wenu. Fahdharu ayuha nnas, ndugu zangu, tuwe na tahadhari min atafriti fi tarbiyati alabna, kutokuwaacha watoto wetu kunako malezi. Tumeacha malezi ya watoto wetu, wa au takhali anil mas'uliyati tijahum, na tumekimbia responsibility ya watoto. Ndugu zangu Waislamu, tumekimbia malezi ya watoto, na hata inafikia mwanaume kumuacha mwanamke, amemuacha na watoto, mwanaume anakuambia sintomsaidia, atapanda na atashuka. Sio kweli Waislamu, sio kweli. Na njia nyingine tunawatesa wakina mama, sisi wanaume tunawatesa wakina mama. Unawezaje kumuacha mke wako na watoto na unashindwa kumhudumia, unashindwa kuwahudumia watoto? Unakutana watoto wako wanakuwa wanaenda wanaombaomba barabarani. Si wewe ndio umesababisha? Wewe baba ndio umesababisha hadi mke wako anaenda kujiuza. Sheikh, wake zetu leo wanajiuza. Wallahi wake zetu leo wanajiuza. Ukiangalia mke wako anajiuza kwa nini? Malezi mabaya ndani nyumbani. Inafikia hadi watoto wako wanakwenda barabarani wanaombaomba, nisaidie, nisaidie. Tukiwatizama ni watoto wa mzee fulani hawa, baba yao yuko wapi? Tayari baba yao amepandisha mikono juu. Haya ni matatizo na ni malezi ambayo tumekatazwa na sheria ya Uislamu. Qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min abdin istara'u Allahu, yani yoyote mwanadamu yoyote muislamu yoyote ambaye Allah alimwazima, yani Allah ametuazima. Ukisikia Allah amekuazima, bi maana Allah amekuzawadia watoto. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma min abdin istara'u Allahu ra'iyatan, yoyote ambaye Allah amemzawadia watoto kisha akashindwa kuwalea wale watoto, falam yahut bihi falam yahutha binasihatin, na akaacha kuwapa nasaha. Enyi wazazi ambao mliacha kuwapa nasaha watoto wenu. Na hii ndio maana tizameni vijana wa leo, tizameni vijana wa leo, yuko na baba na yuko na mama, lakini kijana anafanya matatizo makubwa nyumbani kwao. Subhanallah, baba anamwangalia na macho, mama anamwangalia na macho. Kijana huyo mavazi yake ni machafu barabarani, kijana wa Kiislamu. Kijana ni aibu kumuona kijana bado anatembea kwenye kaptula.
Ni aibu sana. Tena anatoka nyumbani kwake ima nyumbani kwao na hadi barabarani kuzero, baba yake anamuona na mama yake anamuona. Haya malezi sio sahihi haya. Waislamu, leo wazazi wetu wanatuharibu. Huyo baba yako na mama yako ndio wanakuharibu wewe kijana. Na vijana wa leo wanajifanya kuwa ati, yani ngoni ujana mwingi sana. Ukiangalia vichwa vyao kwenye nywele zao wameshevu vibaya, na hata wengine wamezivuruga nywele zao kwenye kichwa. Na huyo huyo kijana ambaye kavuruga nywele kichwani bado yuko na baba na mama. Tena baba anamuonaga kijana wake, masha Allah. Na hata wengine wameweka mistari kwenye vichwa. Haya yote ni malezi mabaya. Haya yote wanaosababisha ni wazazi wawili. Ndiyo kuna watoto ambao labda hawasikii, ndiyo kuna watoto hawasikii. Na ni kwa nini watoto hawasikii malezi ya wazazi, ima nasaha ya wazazi? Au watoto lazima tuwachukulie sanction, lazima tuwachukulie hatua. Kwa nini tunashindwa kuwachukulia watoto wetu hatua? Vyote vinawezekana wazazi kama wakisimama sawasawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala watanyooka, lakini wazazi wameacha na watoto wao wanaendelea hivyo hivyo. Na ndio maana Mtume swalla salam akasema wazazi ambao watashindwa kutoa nasaha kwa watoto wao, watashindwa kutoa huduma kwa watoto wao, watashindwa kutoa malezi mazuri kwa watoto wao, basi wazazi hao bana hawatoingiaga peponi. Kana misikitini, lakini malezi ya nyumbani ni mabaya. Pepo ya Mwenyezi Mungu ni haramu. Wewe mzazi, niko nakutishia wewe baba na mama, ni haramu kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umewaona watoto wako wanaharibika na wewe unaikaa kimya. Huyu ni kijana wako amebebesha mimba na ukaikaa kimya, na hata yule binti wakamletea nyumbani kwako na ukampokea, na kijana bado anaishi kwenye zinaa. Wewe baba na mama bado unaendelea kuwahudumia. Hawa wawili ni wazinifu. Baba, huyu kijana wako ni mzinifu na huyu binti ni mzinifu, wamemziria mtoto mwanamke. Baba anampokea binti wa watu. Subhanallah, haya malezi Waislamu sio. Huyu ni binti wako, binti kabebeshwa mimba tayari. Tunachukua jukumu la kumpeleka binti kwa kijana kule, ngweti tunamzira. Hivi kweli unamzira binti yako? Ndiyo, tayari kisha kuwa mjamzito. Na haya yote haya, na haya yote malezi ya nyumbani ni mabaya, ni mabaya sana. Unamwacha binti yako, baba unashindwa kumgharamia binti yako sawa mafuta, ima sawa nguo zake za kuvaa. Inafikia hadi binti yako anakuwa anahudumiwa barabarani. Wewe baba unatarajia nini kama sio mimba hapa itaingia? Na wa vijana wa leo wako macho sana. Hawa vijana wa leo wanasema nikupe nipe nikupe Sheikh. Nipe nikupe, ndiyo mchezo wa leo. Wa vijana leo bana, ukiangalia leo bana hakuna ajira. Vijana leo wako barabarani, mitaani, wameika vijiweni. Wanatarajia nini kwa hiyo binti yako? Ni shari. Hii ni shari. Malezi yakiwa mazuri nyumbani, binti lazima atafata malezi ya nyumbani. Malezi yakiwa mazuri nyumbani, huyu kijana atafata malezi mazuri nyumbani. Lakini wazazi wetu wametuacha, na ndio maana tunaishi tutakavyo. Sheria ya Mwenyezi Mungu tumeiweka pembeni. Ya subhanallah, faru abnaakum, tunalazimika kuwalea watoto wetu, waaddu amanatukum, na tutekeleze amani kwa watoto wetu, wa ansahu li auladakum, na tuwape nasaha watoto wetu. Fakulu mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum raa, kullukum raa, nyote mtaulizwa. Kila mtu ataulizwa, shekhe ataulizwa, imamu utaulizwa, maamuma utaulizwa, baba ataulizwa. Anasema Mtume, kullukum ra'an wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mtu ataulizwa. Baba utaulizwa kunako mke wako, baba utaulizwa kunako kijana wako, baba utaulizwa kunako binti yako, wewe kaka utaulizwa kunako binti yako, dada yako. Wewe kaka unamwacha dada yako anaenda hovyo, unamwona dada yako anapendana barabarani, wewe dada utaulizwa kunako kaka yako. Kila mtu ataulizwa, Waislamu. Na maulizo ya Allah, Waislamu kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jitayarishe kumjibia Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, kwa sababu wa inna min a'zami ma yuqaddimu Al-abu, jambo la kwanza ambalo baba anapaswa kulitanguliza kwa watoto wake, jambo la kwanza, malezi ya kwanza wazazi wawili wanapaswa kuyatanguliza kwa watoto wao. Akasema tarbiyatu din, kuwalingania Uislamu watoto wako. Leo wazazi wetu bwana hawatulinganii Uislamu. Leo wazazi wetu bwana hawasali. Wazazi wetu ni wafuta sigara, wazazi wetu ni wafuta bangi, wazazi wetu yani wazazi wetu wana matatizo sana. Utawezaje kumlingania mtoto wako wewe baba ungaliki mvuta bangi? Wewe baba ndio vimada vinakutizama ni wewe baba. Wewe mama bado unabugia ugoro. Mama ni mama yako anabugia ugoro, baba yako ni mvuta sigara. Naambie malezi ambayo watakupeni nyewe watoto. Waislamu, malezi ya kwanza kwa wazazi ni kuwalingania vijana wao, mabinti zao dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiweza kuwalingania dini ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa tumepatia katika nasaha za watoto wetu. Watoto wetu wakifahamu dini ya Allah, matatizo haya ya mjini na hanasa za dunia zitapunguka. Ona leo tumeona laidi imekwisha, ima Ramadhani imekwisha, vijana wengi wameharibika sana. Dada zetu zina hivi tayari watu wameshaanza kuzini tayari, na tena wanazinia nyumbani kwako. Baba, wewe ndio ulimpa geto kijana wako, wewe ndio umempa shambre kijana wako, na tayari kisha waleta zaidi ya watoto wanawake wa watu, anawaingiza ndani kwako. Wewe mzee, wewe umekaa barabarani tu, unaona kijana anaingia na msichana wa watu, unasikia mama mtoto anasema, he baba fulani, umemwona kijana wako kisha kuwa anakuwa na mwenzake, mashaallah. Ona huyu mzee, huyu mzee ni mjinga, hafahamu huyu mzee, unaleta matatizo nyumbani. Lao tungelikuwa tunawalingania watoto wetu dini, yani wasalihul akhlaqa na tabia, tungewalingania watoto wetu. Hivi ni wazee wangapi wanaikaga na watoto wao chini? Naambieni familia zetu tunajuana. Hivi baba yako na mama yako walishawahi kuwakusanya nyie watoto na kuwaweka chini? Hakuna. Familia zetu hizi familia, kila mtu anashughulika na ya kwake. Ilikuwa inampasa baba na mama wanatafuta watoto wao wanawaikaza chini. We mwanangu, dunia ya leo sio dunia ya jana. Dunia yetu sisi wazee wenu ilikuwa ni nzuri kulikoni hii. Hii dunia ni ya shari, lakini haya yote hayako, na ndio maana vijana leo wanaharibu umma. Vijana, enyi vijana, mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kazi yake alikuwa na dili sana na vijana. Mtume wa Mwenyezi Mungu kidogo sana alikuwa anawasogelea vijana, anawapa nasaha vijana. Ila leo vijana wa leo ukiwapa nasaha wanakutukana shekhe. Watawezaje kukusikia wewe shekhe? Wanashindwa kumsikia mama yake na baba yake. Kijana wewe, binti wa Kiislamu, dada zetu wameharibika. Waislamu, dada zetu wameharibika. Mkitaka kuwachunguza dada zetu, tazameni mitandao ya kijamii. Angalia dada yako yuko kwenye TikTok. Huyu dada yako siku akila vizuri pilao, nyama, maharagwe nyumbani, anapiga picha anatia kwenye TikTok, Facebook. Huyo ni dada yako wa mitandaoni, huyo ni dada yako. Na uogope mwanamke wa mitandao. Waislamu, uogope mwanamke wa mitandao. Hii mitandao imetuharibu hii. Ni wangapi kina dada zetu leo wamejiachia miili yao barabarani hivi bwana, hatuwajui. Waislamu, dada zetu hatuwajui, leo wamejiacha mitandaoni. We kijana wa Kiislamu ungaliki unavuruga madada wa watu mjini. Ni wewe niko nakwambia, wewe uko unavuruga wadada wa watu mjini, lakini tumsubiri Allah subhanahu wa ta'ala. Iko siku Allah atakushika. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wa umli lahum inna kaidi matin. E Mtume, waache hao vijana wakimbizane na dunia. Wa umli lahum, wape kamba ndefu. Inna kaidi matin, hakika vitimbi vya Allah ni vikubwa. Enyi vijana wa Kiislamu, we dada wa Kiislamu, jirejee, jirejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jirejee. Hii dunia sio ya kwako, hii dunia sio ya kwako. Walikuwa vijana mashuhuri, walijulikana sana. Hapana, wewe kijana bado unajulikana ni chibitoki tu. Kijana, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana, watii wazazi, jaribu waheshimu viongozi. Ewe kijana wa Kiislamu, Allahu akbar, Allahu akbar. Nasaha ya kwanza, ima malezi ya kwanza ni wazazi waikae na watoto wao chini, wawaambie kunako Uislamu. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala akinukuu maneno ya Ya mja mwema Luqman. Anasema Luqman ndani ya Qur'ani, yani wa idh qala Luqman, idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Huyu ni mja mwema Luqmani. Mzee Luqmani alikuwa na kijana wake mmoja. Kila siku mzee alikuwa anaikana kijana wake na anampa nasaha. Sikilizeni moja miongoni mwa nasaha za mzee Luqman, anamwambia ewe mwanangu, ewe mwanangu, ya bunayya, ewe mtoto wangu, kijana wangu, ewe kijana wangu. Wa huwa yaidhuhu, na alikuwa akimpa mawaidha, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usijaribu kumshirikisha Allah. Enyi vijana, enyi vijana, acheni shirki. Enyi wacheza mpira, enyi vijana ambao mnacheza mpira, mnashika urozi sana mwe vijana, mwe mnashika urozi sana. Unataka labda ufike wapi ndugu yangu? Ufike wapi? Unamshirikisha Allah, unamshirikisha Allah sababu ya mechi, mechi, unashika urozi, unafanya shirki. Ya subhanallah, ya subhanallah, inna shirka la dhulmun adhim, na hakika shirki ni dhambi, ni jiza, ni jiza iliyokuwa ni kubwa. Ikiwa kama mzee Luqmani kamuhusia mtoto wake, mimi na wewe wazazi wetu wanatuhusiaga. Enyi wazazi, ikaeni na mavijana wenu. Enyi wazazi, wewe ni baba, wewe ni baba, acha kumwogopa huyu kijana, ni mtoto wako tu, lazima atakutii. Na akikataa mfukuze, potelea mbali, mpe nasaha. Wewe kijana wangu, tulia, hii dunia sio ya kwako, mwenye dunia yuko na anakuona. Na alishafisha vijana wengi sana wameenda kaburini. Kijana wangu, ewe binti yangu, tulia. Enyi wazee, enyi kina mama, acheni kuwaogopa vijana wenu, ni watoto wenu tu, ni watoto wenu, na aweze akakupiga, aweze akakupiga. Waambieni vijana watulie, waambieni mabinti watulie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namtaka Allah msamaha makosa yangu subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa mimma yurabbi alayhi al-abna, na miongoni mwa malezi ambayo watoto wetu wanapaswa kupewa, yani muraqabatullah azza wa jalla. Muraqabatullah ni kijana, wewe mzazi, ewe baba na mama, sikilizeni, miongoni mwa malezi ambayo tutawapa watoto wetu muraqabatullah. Wewe kijana, jaribu kumuhifadhi Allah, jaribu kumchunga Allah, jaribu kumheshimu Allah, ili jambo wazazi hawawanasi vijana wao. Wewe kijana wangu, sali kwa ajili ya Allah, funga saumu ya bedha kwa ajili ya Allah. Enyi wazazi, mmekalia kuwapa ugali watoto wenu, unamwekea chakula mtoto wako ni taruku swala, ni mvuta bangi. Vijana wa leo wanavuta bangi sana, vijana wanalewa, wallahi wallahi thumma billah, hawa vijana wetu wanalewa, Waislamu vijana wanalewa, hawa vijana wanajificha mjini, lakini wakienda hapo chini, hapo baharini hapo, vijana wetu wanavuta sigara wazuri sana. Ni kijana wako mzee, unaletewa habari kijana wako ni mlevi, unatetea mzee, unasema kwa nini mnamsema kijana wangu? Usikie mzee, huyu mzee ni modere, huyu mzee ana Uislamu, ana Uislamu mdogo. Kijana wako ni mlevi, ni mvuta sigara, baba mnasihi. Unasikia? Muraqabatullah ni watu wa muhifadhi Allah. Ukiwa kama unamuhifadhi Allah kwenye kifua chako, unamsikia Allah kwenye kifua chako, we kijana, we kijana utakuwa na malezi mazuri. Leo vijana wameharibika sana, leo vijana wameharibika. Sikilizeni mzee Luqmani bado kuna mnasihi kijana wake, anamwambia je, ya bunayya, ewe mwanangu, yani innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi sama yati biha Allah. Ewe kijana wangu sikiliza, nataka nikufahamishe Mwenyezi Mungu ni nani. Kijana, punguza ujana sana, nataka umjue Allah. Anamwambia je, yani innaha in taku mithqala habba, japo lidogo ama katu kadogo katoke mbinguni, nikapunje kadogo sana, kaanguke ardhini kwenye bahari saba. Katu kadogo labda kamchanga katoke mbinguni kaanguke ardhini, kateremke katika mbingu saba, yani ardhi saba na mabahari yote. Yaati biha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakaleta kokatu. Yani mzee Luqmani kuna muonesha mtoto wake, anamwambia yani Allah, na hata ufanye mambo yako siri, Siri Mwenyezi Mungu anakuona ewe kijana, na hata mwende kona na binti wa watu mmejificha na mkafunga mlango, yati biha Allah, Mwenyezi Mungu anakuona na hashindwi Allah kukuumbua pale. Mwenyezi Mungu hashindwi, ila wewe unajiona wewe ni metre sana, wewe ni mjuzi sana, umeenda kuzini na binti wa watu ukaingia kona ukazani kuwa Allah kama akuona. Alam ya'lam bi anna Allah yara, alam ya'lam bi anna Allah yara. Hivi wana hamtambui kwamba Allah anaona? Mwenyezi Mungu anaona yote tunayoyafanya sisi vijana. Enyi wazee, waambieni vijana wenu wamtambue Allah. Yani Allah ni mjuzi, yani Allah yati biha Allah, Mwenyezi Mungu analeta, yani subhanallah. Waislamu, miongoni mwa malezi yaliyokuwa mazuri ni watu wamtambue Allah, ni watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema muru auladakum, muru auladakum bisala, wapelekeni watoto wenu misikitini muwazoweze. Enyi wazee, waambieni vijana, mwambieni mabinti zetu waende misikitini wakamsujudie Allah. Hizi ndio nyumba za Allah, hizi ndio nyumba za Allah. Makutanio yetu mimi na wewe ni msikitini, sio pale kwenye ligala. La, la. Leo vijana wengi wanapiga maligala pale, wanasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, kijana yuko tu kwenye ligala, anaendelea ligala, wanamtangaza Allah. Huyo ni wito wa Allah unakujia wewe, wewe unafunga masikio, wewe unafunga masikio. Leo tunakuwa kama vile watu wa Mtume Nuhu. Ule watu wa leo tunakuwa kama vile wale watu wa Mtume Nuhu, ulikuwa unawajia ujumbe, wanafunga masikio. Yani wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Unawajia ujumbe wa Mtume Nuhu, wao wanatia vidole hivi viwili wanavifunga kwenye masikio hivi. Ah, Mtume Nuhu maweza yake tumeshamchoka, tutokee hapo bwana. Wanafunga, wanaona kama vile wako wanamuona Mtume Nuhu, japo wamefunga wametia vidole masikio. Wanasema je, Mwenyezi Mungu wastaghshaw thiyabahum, wanachukua nguo zao wanazichana, wanajifunga macho ili wasimuone Mtume Nuhu, na wanaziwia masikio yao. Ndio watu wa leo. Watu wa leo inatolewa adhana, wanakim swala na wanashuka, lakini wako kwenye ligala. Ligala, enye vijana wengi hawasali, vijana wetu hawasali. Wallahi, wallahi, Mungu shahidi, vijana hawasali. Vijana, kaka yangu, nasaha yangu, utaposikia adhana njoo msikitini, njoo msikitini tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio nyumba za ibada. Ukikosa kuingia katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, utaingia nyumba gani? Unasubiria kuingia kaburini? Alhakum takathur hatta zurtumul maqabir. Mmeshughulishwa na dunia sana, mmepewa yani majukumu na dunia, mmekimbizana na dunia, lakini Allah anasema hata zurtumul maqabir, mtajikuta siku moja mmeingia makaburini. Utajikutana wewe kijana, wewe utaenda kaburini, wewe utapiga kelele, e Mwenyezi Mungu niache muda kidogo nikafanye matendo mazuri. Allah anasema hayo ni maneno yake ya mkosaji hayo, muache. Wakati wako wanatoa adhana, yeye ndio alikuwa alimentaire kwenye ligala, yeye ndio wanamwachiaga nafasi ya kuwachekesha watu. Si wewe ndio unawachekesha watu wewe? Wewe ndio umekataa kuja kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum, wapelekeni watoto wenu misikitini wakiwa na miaka 7, tuwazoweze sala. Mlete kijana mdogo, mlete binti yako msikitini, mzowezeni kusali. La ajabu, unamwona kijana yuko na miaka 20, una miaka 17, una miaka 15, unataka kweli Muislamu kupigwa fimbo ndio uje msikitini? Ilikuwa ni jukumu lako wewe kujua sala. Mimi kwangu ni lazima kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana kama vijana ndiyo tungesimama sisi vijana tukafanya harakati za dini, ila leo tumewachia wakina mama, leo ndio wanafanya harakati. Wewe kijana huko unavuta bangi tu, unavuta bangi, unaamka asubuhi nyumbani kwenu, unaenda kwenye ligala la bangi, unavuta msuba. Ukimaliza msuba wako unakuja kuomba ugali saa 6 kwa baba yako na mama yako. Huyu mama yako na yeye anasema mpe mtoto wangu chakula. Huyu mtoto wako je, alisali? Hautaki kujua kama mtoto wako alisali. Na haya ni matatizo vijana. Yaani vijana wenzangu, tumsujudie Allah, wallahi tumsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio yako wewe kijana na mimi ni kuja msikitini.
Ewe dada, ewe mama, mafanikio yako wewe ya dunia ni kusali. Na anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, jambo la kwanza Allah ataanza kukuhesabia ni sala zako. Zimetimia vipindi vitano? Ndiyo Allah, mimi nilikuwa nasali vipindi vitano. Umepita, mambo yengine yatakuwa rahisi. Lakini kama haukusali vipindi vitano ni zero. Ndugu yangu Muislam, malezi, wazazi tuwautie vijana waje msikitini. Anasema lingine, wa mimma yurabbi alayhi al-abna'u al-qudwatu al-hasana, mwenendo mzuri. Vijana wetu hawana mwenendo mzuri, hawana mwenendo mzuri, tabia mbovu. Kijana unamtukana kijana wa baba yako au baba wa kijana wako. Sisi Waislamu tuko wapi sisi, mimi na wewe? Malezi, angalia mavazi yetu, mavazi ya vijana wa leo. Ungalikuwa unavaa t-shirt iko na kichwa cha Diamond. Diamond ni shetani huyu, ni shaitani huyu. Kijana unamvaa Diamond, unakuja msikitini kusali kweli? Unavaa picha ya Bob Marley, unavaa maneno ya maajabu ajabu, unakuja msikitini kweli? Ndio malezi haya. Angalia vijana vichwa vyao, sema vichwa vyenu, nywele zimepanda, zingine zimelala huku pembeni, zingine mistari imepigwa huku, na wengine wanaingia na madredi msikitini. Wewe unaingia na madredi msikitini wewe? Wewe shaitani wewe. Wewe unaingia na dread msikitini. Hivi unajivunia nini wewe? Wewe kijana, mimi niko nakwambia ni wewe. Unajivunia nini? Unakuja katika nyumba ya Allah na dread, unajivunia nini wewe? Hivi unaona kama sisi tunaweza kukuzuia pale kumlango? Wallahi usiingie. Leo vijana leo ni vijana wa maajabu sana. Baadhi yetu wanakuja na makaushi na sengle imevaa. Kijana, usije na sengle atoka, utanifanya nini wewe? Wewe kijana wewe. Wewe kijana, huyu ni Allah. Wallahi tukiingia humu ndani tunaenda kuongea na Allah. Hivi wewe unakuja kuongea na Allah kwenye sengle? Umevaa sengle kwa kaushi, unajivunia nini? Ngo mkono. Sasa si labda mwenye kunyanyua sasa chuma sasa. Ananyanyua chuma ndio kijana anatembea kifua mbele. Anafimba. Unavimba vitu gani wewe? Unavimba nini? Hivi wewe si udongo wewe. Wewe si udongo wewe. Wewe unanuka, innaka jifatun, jifatun. Ega wewe ni mzoga tu unanuka wewe. Wewe ukifa masaa mawili hapa tutaingia tunafunga mapua. Eba ni nani huyu? Asi fulani Mwalimu Masudi ndio ya harufu yote. Ndio, ni Mwalimu Masudi ananuka tayari nimeshakufa, lakini duniani unavimba, kifua kinakuwa mbele, unakuja kusali unapanua mikono. Allah, kitu gani? Kitu gani? Malezi gani hayo? Kwa sababu malezi gani tuko nayo sisi? Eh? Wallahi iko siku tutaenda kuikaa juu ya kaburi lako kule Mbanda. Ili kaburi la nani? Mwalimu Masudi tunalikalia chini. Mimi ndo duniani nilikuwa najipiga najiona mimi ndo mimi. Wallahi thumma billahi, kulikuwa vijana walijulikana. Hapa mimi na wewe unajulikana tena barabara pili. Hapa barabara pili. Ukiteremka pale Samariro Buterere hawakujui. Mara kwanza mimi Mwalimu Masudi najulikana, Imam Kudra anajulikana, Imam Balad anajulikana. Je, wewe unajulikana wapi wewe? Unaingia kusali na sengle kweli? Waislamu tumwache. Hii ni blog tu, tunafanya blog na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun salafia, kuwa kama mwenendo wa maswahaba. Ni maswahaba walikuwa wanajalilisha. Wewe unavimba, unanyoa nywele za maajabu, nywele za maajabu. Unawaomba viongozi wa msikiti, viongozi wa msikiti, simameni, semeni ukweli, waquli faqulil haq. Ndo Allah anasema faqulil haq faman sha. Tuzungumze haki, ukitaka uchukie, ukitaka uvimbe, potelea mbali, lakini haki nimekwambia. Mnaingia na masingilizi yenu pale wasingi kusali. Mnaingia na madireti msikiti, wewe ni nani? Waislamu tuwe na mwenendo mzuri, qudwatun hasana. Mpaka leo tunapishana na manaswara wanakusema huyu kweli huyu ni Muislamu wala ni kafiri kafiri. Kutana Muislamu anavaa masheni, masheni vijana. Mwe vijana mwe mnavaa masheni, mnavaa magrumeti. Ndio nini? Na wengine wanavaa bipuri, wanaita bipuri. Maereni. Eba. Huyu ni nani huyu? Huyu si Hasani huyu. Ni Hasani huyu. Kuna wengine washakajibadilisha majina. Jina yake ni Isa. Utasikia sio Isa. Ni jina langu Isi.
Wewe ndio Isi. Ah, wewe ni Isa. Mimi ni Isi. Isi wa wapi we? Wewe jina lako Isa tu. Yaani watu leo wanajipoteza majina. Leo tunaenda katika majina ya manaswara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nini yote mwenendo wetu sisi Waislamu tunautoa mwenendo wa sunna. Leo tunaenda katika mwenendo wa dunia. Hii dunia sio ya kwako hii, kaka yangu. We dada we. We dada we. Hao dada zetu mbuchunguza mtoto uto wanawake wa uto wa 2000 wizalo 2000 ndio unasumbua umma sana. Ama binti zetu wazaliwa 2000 wanasumbua sana. Sio sasa Mwenyezi Mungu labda alikaumba vizuri kamenyooka, labda kana kifua chembamba, maziwa yamesimama, lota kavaa kenye sengele na kenye kanatembea kifua mbele, kifua mbele. Wanapita pale pale kwenye pako wanaume pale pale. Mwanamke we, ujiheshimu tangu leo, ujiheshimu we binti wa Kiislamu, jihifadhi, vaa mavazi ya kukuenea, vaa mavazi ya kukuenea. Wewe ndio unasababisha matatizo, utapelekwa, utapigwa mimba we mtoto mwanamke we, utapigwa mimba we, utaleta shida kwenye umma. Enyi wazazi simameni, simameni wazazi. Enyi wakina baba acheni kulala. Ona wazazi wako wanasinzia kule, unatoa khutba wanasinzia. Haya kweli watasikia kweli? Mnatoa khutba watu leo wanasinzia, na ni malezi ambayo mnyapeleke nyumbani, mnyapeleke nyumbani, hapana kusinzia wazee. Unakuja kusikia khutba Ijumaa, baba anasinzia, mama iko kule na yeye anasinzia zake. Ndio maana matatizo leo yanaendelea majumbani kwetu. Dada kabebeshwa mimba, kaka naye kabeba mimba, naye kabebesha mimba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nabeka ndo malezi ambayo tumelelewa na Uislamu haya. Mashekhe wanasema sauti zinatukwenda juu yako wewe kijana, unavuruga sana ummatul islamia. Mwenyezi Mungu usituadhibu kwa wale ambao wanayafanya wajenga miongoni mwetu ya Rabbi.
Amin.
Sasa kumalizia, moja miongoni mwa malezi ambayo wazazi muwe na tabia ya kuwaombea dua watoto. Dua ya mzazi inakubalika, dua ya mzazi inakwenda direct. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa aina tatu dua zao wana haziziwiliwi. Sikilizeni dua za watu wa aina tatu, dua zao ni straight ila Allah, zinakwenda kwa Allah. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua ya kwanza inafika direct ni dua ya mtu ambaye aliyezulumiwa. Yoyote ambaye aliyezulumiwa, na yani huyo mtu kama akiinua mikono kwa Allah, dua yake inakwenda direct. Yenye wazulumati, yenye wazulumati, acheni kuwazulumu watu. Wale watatuikalia kwenye misala watatuombea dua na Allah subhanahu wa ta'ala ataziitika dua zao. Na mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dua da'watul walidu ni da'wa au ni maombi au ni malalamiko ya mzazi kwa watoto wake. E Mwenyezi Mungu, mrahisishie mtoto wangu awe katika njia ya malezi mazuri. Dua zenu nyewe wazazi zinakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa mwisho, dua ya msafiri, dua ya mwenye kusafiri. Nimetoka hapa nimeenda Uvira, nimeenda Kigoma, dua yangu mimi kule kule kwenye niko nikiinua mikono, dua yangu inajibiwa haraka sana. Dua ya mzazi. Enyi wazazi, waombeni watoto wenu dua ya Rabbil Alamin. Ukijana wako ameshakushinda, mama, ewe baba, usichoki kuikaa kwenye msala ukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum.
Nur, ijwi ry'Ubwisilamu risamiranira mu Burundi.